Anasema hi Diva, yani nilikuwa na mpenzi wangu niliishi naye kwao. Bahati mbaya mama yake alipata stroke. Aliniomba nikae kwa ajili ya kumuuguza mama yake. Kwa kweli nilipofika nilimkuta mama na hali mbaya sana. Tena mno, nilipata na uchungu mno, ikabidi nikae kumuuguza mama yake. Nikawa kama house girl sababu mpenzi wangu alikuwa anasoma chuo mkoa mwingine. So anarudi likizo tu. Basi nikawa naendelea kumlea mama mkwe ambaye alikuwa hajiwezi kwa chochote kile, lakini nilipofika kwake nilikuta mama na watoto wadogo. Mmoja yuko darasa la 7, mwingine alikuwa na miaka 2. Niliwalea wale watoto kama niliwazaa mimi. Baadaye mama yule alifariki dunia sababu alizidiwa. And wakati anazidiwa aliniambia, mwanangu, sijui kama nitapona, lakini naomba uniangalizie wanangu, bado wadogo sana. Diva, nililea wale watoto nikiwa kwao mwanaume wangu, lakini baadaye yule bwana wangu anafika mwaka wa mwisho alinibadilikia, akawa nipigie tena simu, kumbe alikuwa amepata mwanamke mwingine. Nakumbuka nilimpigia simu na ilipokelewa na mwanamke. Niliumia Diva, aliniambia kwanza, wewe nimeambiwa ni house girl tu hapo kwao, hawezi kukuoa mwanamke kama wewe ambaye huna hata elimu, huna kazi, embu rudi shule. Mwanamke yule alipokea simu aliniambia hivyo. Anasema Diva, niliishiwa nguvu, nililia ile siku nikifikiria nimekaa karibu miaka 3 pale namuuguza mama yake na lea wadogo zake, huku namsubiri yeye amalize chuo. Leo ananifanyia hivi kweli? Basi nikawa naondoka na nikawa nawaza, nikiondoka hawa watoto nitawaacha wapi? Maana walishazoea kuniita mama, natoka mama mkwe afariki, sikuwahi kumuona ndugu wala jamaa kuja kuwaona. So nikapiga moyo konde, nikasema acha nilee watoto hawa. Basi Diva, maisha yakaendelea. Nampigia hivyo hivyo simu, mara simu apokee mwanamke, namwambia naomba kuongea na kaka yao hawa watoto wadogo, labda mtoto anakuwa anaumwa. Basi nakatiwa simu. Anasema Diva, nilipitia kipindi kigumu sana, nikaendelea kulea watoto bila kurudi nyuma yani. Huwezi kuamini, yule mwanaume hakurudi tena nyumbani kwao, akaoa huko huko. Napigiwa simu na marafiki zake kuwa leo ni harusi ya mwanaume wako. Niliumia hadi nilipopata depression. Nikapambana kulea wale watoto nikiwa pale pale kwao. Sasa hivi watoto wamekuwa, mmoja yuko form 5, yule aliyeachwa darasa la kwanza, maskini. Ana miaka 2 sasa, wa darasa la 7. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa hawa watoto, wananiita mama tu. Miaka ikapita, nikajiimarisha upya, naye akawa busy na familia yake huko aliyoanzisha. Anasema miaka imepita, ananitafuta na kuniomba msamaha. Sasa ananiomba msamaha and it is too late Diva. Basi nikaja kupata mwanaume mmoja, nikamwelezea yale niliyopitia. Alinielezea, alinielewa, akanipenda, akanijali Diva, nikasahau hata maumivu niliyopitia. Kaka wa watu anasafiri, lakini anahakikisha nakuwa salama kila wakati. Ananiambia najua maumivu uliyopitia, sitaki ukumbuke chochote ulichopitia. Amini tupo wanaume, usitujumuishe wote. Kuna ambao wanakupenda na mimi ni mmoja wapo. Nakupenda wewe pamoja na hawa watoto. Anasema Diva ananihudumia, ananisupport kwa kila hali, japo ni mtu wa kusafiri, lakini ananipigia, tunawasiliana mno, najisikia kama nimezaliwa upya. Ananiambia naomba nikuoe kabisa, una kila sifa za kuwa mke wangu, kwa sababu ni mwanamke una upendo, unajali, mvumilivu, mbali na magumu yote uliotendewa, lakini hukuweza kuwaacha watoto hawa. Wewe ni mwanamke wa kipekee. Nashukuru hadi sasa tupo kwenye process za kupelekeana barua nikiwa na wanangu niliowalea na yule kaka wa mwanzo aliyeniacha. Wow. Naomba ni save number udada, alafu tampaneli anastahili tuzo. Mami, umesikia story? Man, this is very sad, lakini the fact that ame raise watoto wale ambao sio watoto wake, ni watoto wa mwanaume alimtendea vitendo. Isha, you're the best.
Lovey dovey.